Naye Kidedea, mambo vipi?
Mambo safi, mambo yanaenda kama yalivyopangwa.
Vipi lakini hali yako?
Namshukuru Mungu, ni uchovu tu sababu wiki hii tuko bize sana kuelekea siku ya Ijumaa, siku ya Super Cup. Kwa hivyo naamini kabisa jioni baada ya kumaliza shughuli lazima mtu pate energy, angalau kurudisha nguvu kidogo, sababu hatupumziki. Mara Mbagala, mara Tabata, mara Vingunguti, shughuli inaendelea, hakuna kulala. Hii wiki mimi naamini tuko bize sisi na anga la Tanzania liko bize vile vile kwa ajili ya kupokea wageni. Mambo yanaenda vizuri kwa kweli.
Bado mnaendelea kuupiga mwingi, mtatoboa lakini kesho kutwa.
Tunaopiga mwingi, kocha wa Simba anaenda kwa mipango. Kwa hivyo mimi naamini kabisa jana hawakufanya mazoezi ya viungo. Jana walikuwa darasani, mwalimu ameshika chaki, anaelekeza vijana njia za kupita. Kwanza tunataka ushindi, burudani itafuata baadaye.
Ushindi kwanza?
Ushindi kwanza, burudani baadaye.
Mpaka sasa hivi mna imani na kocha Robertinho?
Kocha ana akili nyingi sana. Unajua sifa kubwa ya Robertinho, kwanza aliucheza mpira kwa asilimia kubwa mno, aliwika sana. Kwa hivyo naamini kabisa anaenda kwa mipango, anaelekeza njia za kupita, na ndio maana jana walikuwa darasani wameshika chaki, anaelekeza vijana njia za kupita.
Mpaka sasa hivi unaambia nini mashabiki ambao hawajajitokeza kwenye hamasa hii, ambao pia bado hawajakata tiketi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly Jumaa tarehe 20?
Tiketi zimebakia chache sana. Nimeangalia asubuhi takwimu, tiketi zimebaki asilimia 8 tu kumalizika. Kwa hivyo naamini asilimia 8 iliyobakia watu wajitume, watu wajipambanie waweze kupata tiketi. Muda uliobakia ni mchache sana. Kwa hivyo wajitume. Anga la Tanzania saizi liko bize mno kwa ajili ya kupokea wageni. Naamini kabisa hata wodi ya Muhimbili Kibasila watu wengi wameanza kuomba ruksa kuondoka, waruhusiwe japokuwa hawajapona vizuri. Wote ni hamasa ya kwenda kumuona mnyama. Kabisa kabisa.
Unasema unaenda kumuona Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko.
Ni kweli Che Malone Kondo. Vile vile mimi naamini kabisa Inonga amerudi kwa kasi aina yake. Inonga alikuwa majeruhi, Aishi Manula alikuwa majeruhi, wote wamerudi, wako vizuri. Naamini kutakuwa na burudani kubwa sana ndani ya Simba siku ya Ijumaa.
Kitu gani cha kipekee Kidedea umekipokea kwenye hamasa hii?
Hamasa hii nimefurahi, hata wale upande wa pili wamekuja kutuunga mkono, wanaamini kabisa hii ni ya kimataifa, hii ni ya wote, hii sio ya wetu, yani sisi peke yetu au wao peke yao. Hii ni ya wote. Simba, Yanga, Azam, Singida wote wamenunua tiketi wanakuja kumwona Arsene Wenger. Wengi wamenunua tiketi wanakuja kumwona mnyama.
Mpaka sasa hivi wewe umejipangaje kuelekea mchezo huo wewe binafsi?
Mimi binafsi niko vizuri. Kwanza namshukuru Mungu, maokoto anaenda vizuri. Kijana wangu alikuwa amezidiwa na homa, anaendelea vizuri. Kwa hivyo naamini kabisa burudani itakuwepo na familia yangu itabidi nichukue kwenda kupata burudani ndani ya uwanja Mkapa siku ya Ijumaa.
Sasa sisi tunakushukuru sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi nawatakia kazi njema.
Asante.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji wa Laxy TV, tunakuletea habari za kimichezo na hapa nilikuwa na Ponela Kidedea ambaye pia yupo kwenye hamasa hii ya Simba Sports Club kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly. Wao wanakuambia hawapoi, hawalali. Kazi iendelee, hawana mbambamba. Endelea kuwa hapa ili tukuletee habari za kimichezo. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Mimi ni Cosmo Constantino, nyuma ya kamera ni Omar. Karibu.
Majirani!